A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ndugu wapenzi Waislamu na wasio Waislamu, ninawasalimu wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Kabla tujaendelea na mawaidha yetu, kwa hakika fuatilia channel yetu, fuatilia video zetu, kwa hakika fuatilie polepole, usisahau kusubscribe, usisahau kulike. Kwa hakika tuko na mambo mengi, tuko na mawaidha ambayo tunawasukumia online, tunawawekea. Kwa hakika ukifuatilia na ulike na usubscribe, alafu pia ushare, ufikishie pia wengine. Hili jambo huwa wengi wetu tunalichukulia kuwa ni mzaha na tunalichukulia kuwa ni sio la kawaida. Hatutaki kuweka kwa makini, lakini ndugu mpenzi unayenisikiza, vana Uganda, vana Kenya, ni va Tanzania, vosizana, mwesizana, gevakaribisha ku online ku live yese. Valianze valiena mwesizana, badabusela milembe mutyena. Nasimile nabi libanga lye muvelenga mwima adwela ninaseli, era nasimile dala. Kyesi balomba musobole kusubscribinga, musobole kulikinga, musobole kudabusila basigale naye wito bose ni ibaruwa eno china. Mazima gali gati, kwa hakika watu wengi tumepitia mambo mengi na watu wengi tunahangaishwa na mambo tusiyoelewa. Siwezi nikajua kuwa ya kwamba unafahamu kuna mambo mengine ambayo binadamu unaweza ukayatenda kwa maisha yako yakawa kizuizi katika maisha yako na yakawa mambo ambayo yanaweza hata yakakuharibia maisha yako, ukaishi vibaya, ukaishi ukahangaika, ukishindwa sijui ulilogwa, ukahangaika ukizunguka hadi paka ikafikia kiwango ambayo unaweza ukajitenga na Mwenyezi Mungu na Mola wako. Lakini mambo hayo sidhani kama unaweza ukafahamu kuna mambo ambayo hayahitaji hata maombi, mbali mambo mengine huwa yanahitaji kukiri na kutubu. Kuna mtu ama kuna watu wengine huwa wanahangaishwa na maisha, ama watu wanahangaika, watu tofauti tofauti, kadha wa kadha. Watu wengi wanasumbuliwa na maisha. Utakuta maisha ni magumu, kila jambo unalolifanya ni ngumu, kila kitu unachokifanya ni kigumu kwako. Unahangaika na maisha, umetafuta waganga wameshindikana, umetafuta maombi iwe mapasta wameshindikana, utakuta maisha bado ni yale yale. Kwa hakika inafaa wewe mwanadamu ukatambue yale matendo unayoyatenda huwa ndiyo yanaambatana na hali ya maisha yako. Ukiwa mtu unatenda matendo mema, huwa yanaweza kuambatana na maisha yako, yanaweza yakakufanya ukaishi maisha mazuri, au matendo yako yanaweza yakafanya ama yakasababisha chanzo cha wewe kuishi maisha magumu au maisha mabaya. Kuna dhambi ama maneno kupitia katika ulimi wako. Unaweza ukatamka, aidha unaongelesha mzazi, aidha unaongelesha watu, aidha unaongelesha wale viongozi ama wakubwa wako, kikawa kama laana. Laana hiyo kwa hakika haiombewi maombi, Haitubiwi na maombi kwa Mwenyezi Mungu, bali inahitaji uwe mtu mwenye kukiri makosa yako na kutambua kuwa ya kwamba ulitamka haya maneno na tukawa na mmojawapo aliyelia vibaya au hayo maneno uliyoyaongea, hata ukazunguka kwa waganga, utazunguka bure. Kwa hakika watakukula pesa na hakuna chochote wanaweza wakakusaidia. Na baada ya hapo, wanapotambua kuwa ya kwamba wamekukula pesa, wamekumalizia, huwa wanakuambia ama kuweka vikwazo, leta kitu fulani, ama nenda ukatafute ndege mwenye ako na meno. Baada ya kukukula wamekufirizisha. So unakuta hilo jambo linakuwa ni ngumu zaidi kulitatua. Kuna yale makosa ambayo unaweza kosea, aidha kukosea mzazi aliyekuzaa akatamka maneno yale ya hasira, akatamka maneno mabaya, akakili, yani akatamka na ulimi wake, kama sio mimi aliyekubeba tumboni miezi 9, kama sio mimi baba yako, kama sio sisi wazazi wako, kwa hakika utalia na utahangaika hii dunia na hautawahi ishi na amani. Kuna laana kama hizo. Kwa hakika laana ya mzazi iko, ama machozi ya mzazi yapo karibu sana. Mwenyezi Mungu huwa anasikiza sana maombi ya wazazi yani anawasikiza sana maombi ya wazazi, huwa yanasikika na yanajibiwa wakati huo huo huo. So unakuta mambo kama hayo yanaweza yakawa ndiyo changamoto ya wewe mwanadamu kuhangaika, kuteseka na maisha. So inakuwa ni vyema uwe mtu mwepesi kukumbuka wale watu unaowakosea kabla ukiona maisha yanaanza kuyumbayumba. Kila jambo unalolifanya linayumbayumba. Ukijaribu kutafuta heri unapata shari, ukijaribu kutafuta mali unapata ufukara, ukijaribu kuomba mali unapata umaskini. So kuna mambo kama hayo. Ukijaribu kujiingiza katika maisha, maisha yanakuwa magumu kwako, yanakushinda. Inahitaji pia wewe mwenyewe ukajitambue na utambue ulimi wako, utambue matendo yako. Huenda matendo yako chafu, ulimi yako, matamshi yanayotoka kinywani mwako ni machafu, na huenda yanaweza yakawa chanzo kikuu cha wewe kukosa radhi za watu, ama kukosa radhi za Mwenyezi Mungu, ama kukosa baraka kutoka kwa wazazi. Wazazi ama watu wanaokuzidi umri, kwa sababu hao watu wanahitaji heshima, na hata bado wakikukosea wanahitaji unaongea matamshi kutoka kwa ulimi wako, matamshi ambayo ni mazuri, matamshi isiyowakera. Kwa mfano, kama utakuta ni wazazi, wanaweza wakatoa jambo linalokukera ndani ya moyo wako, ukaja ukastukia umepandwa na mori ya hasira, umepandishwa na hasira, ukawatamkia vibaya. Kitu kama hiyo, na mzazi kwa hakika akawa naye pia mwenye kutamka matamshi yasiyofaa kwa mwanawe. Utakuta mambo hayo yatatengeleza kitu kama laana, yatatengeleza kitu kama mikosi. Na kwa hakika hata ukihangaika uende ukaombewe na mashehe na mapasta, ukaombewe na nani, hata ukawekewe mikono na waganga na wachawi tofauti tofauti, hawezi wakatatua hayo machozi, isipokuwa kitakachotatua machozi yako ama kinachotatua kilio chako ama kitu kinachotatua shida yako ni wewe tena kurudi kule ili uende ukaombe msamaha na ukakili kwa wazazi wako, ukauombe waweze kukusamehea. Kwa hakika ulimi zetu tuweze kuzilinda na tuepukane na laana za wazazi wetu, tuweze kulinda ndimi zetu ili tuweze kuepukana na mikosi na visirani kutoka katika jamii. Tulinde ulimi zetu ili tuweze kuepukana na laana za watu tofauti tofauti wanao kuzidi umri. Yaani tujaribu kulinda ulimi wetu, tuwe watu wenye tabia njema, tuwe watu wenye wa hekima na tuwe watu wa heshima. Na mtu ukiwa na hasira, kujibu mtu ama kujibishana na yule aliyekuzidi umri haifai na sio mzuri. Ukiona mtu amekuwa ama amepanda juu, hata kama makosa ni yapo na anakuzidi umri, usipingane na yeye. Kiliopo kili wewe ukamuombe msamaha, msameane ili uchunge asije akatoa matamshi chafu ya machafu kutoka katika kinywani mwake, yakaja yakaambatana na maisha yako, yakawa ni yenye kukutesa na kukuhangaisha katika maisha na kukuchafulia nyota yako. Kwa hakika matamshi chafu ya watu wanaokuzidi umri huwa yanachafua nyota yako, yanachafua nyota yako, yanachafua mafanikio yako, yanakufanya unaanza kuzorola zorola katika kiuchumi, katika kimaisha, katika ndoa. Hayo matamshi ya watu wanaokuzidi umri wanahitaji kuheshimiwa, wanahitaji kupewa heshima ili tuweze kuepukana na laana zao. Tuweze kuheshimu pia wazazi wetu waliotuzaa, kwa sababu wazazi wetu ndio pia naye wamekuwa chanzo kikuu, wamekuwa ni wale watu ambao wanaotoa matamshi yale chafu chafu, wanaotoa laana zisizoeleweka vichwa na miguu, wanaotoa kwa kitu kidogo. Kwa hakika anajua ni makosa umemkosea, lakini anaanza kutoa vilaana laana, anaanza kujitoesha machozi machozi. Hiyo yote inakuletea wewe kama mtoto kuanza kuharibikiwa na maisha yako, na hayo machozi yao na hayo matamshi yao huwa yanachafua nyota za watu, huwa maisha ya wazazi aina hao, wazazi wanaopenda kutoa vilaana laana, wanaopenda kuongea vibaya, kuongelea watoto vibaya, aidha amsaidie akose kumsaidia. Utakuta mzazi anaongelea mtoto wake vibaya hadi paka anatamka matamshi mabaya, mbona huyu mtoto anisaidii, mbona anakaa kama sasa sio mimi niliyomzaa. Hayo tayari hata asipolia, kwa hakika hiyo ni laana. Laana hizo huwa zinakuandama hata kwa ndoa huwezi ukaishi na amani, hata maisha ya kiuchumi huwezi ukafanya jambo likafanikiwa. Itabidi kama wewe mtoto urudi miguuni mwa wazazi wako, ukavuname, ukapige magoti, ukakili na kuwaomba msamaha ili waweze yani wazazi waweze kukusamehea, kwa sababu mambo kama hayo ya wazazi, hata yani kama wazazi wako bado wapo hai, ni hata ukiomba Mungu akusamehee, Mwenyezi Mungu aweze akakusamehea. Lazima utoke uamke chini, utoke ukaende kule miguuni mwa wazazi wako, uweze ukawaomba, uweze kuwaomba msamaha, ili Mwenyezi Mungu naye pia atakusamehea, ama ndio atasikia dua zako. Lakini pia nanyi wazazi mnaotuzaa, kwa hakika ninawaomba kama nyinyi wazazi pia upande mwingine ndio mnaletea wana wenu matatizo haya. Unakuta umezaa kijana ama umezaa msichana, amezaliwa, umemlea na mwishowe ukaanza kuwa mzazi mwenye laana laana, ama yule mzazi asiyekuwa na mdomo ya shukurani, ama yule mzazi asiyekuwa na mdomo wa kuridhika, ama yule mzazi anayependa kutoatoa matamshi chafu. Hayo matamshi ni laana kwa watoto wako. Jaribu kama we mzazi, ujaribu kubadilisha hekima zako, ujaribu kubadilisha tabia zako, na uwe na mipaka katika familia yako, angalau familia yako naye pia iweze kuwa inaishi vizuri. Kwa hakika unaweza ukatolea mtoto jambo akiwa mdogo ama akiwa na ule umri usiokomaa, ukamtolea jambo uma ukaongea maneno ama ukamwaga machozi juu yake kwa yale madogo aliyokutendea na kukukwaza moyo, ukamtolea hayo maneno, yakawa ni chanzo kikuu cha huyo mtoto kuishi maisha magumu, maisha ya ufukara. Alafu mwishowe unasema mtoto akusaidii, na kwa hakika hata kulisha tumbo yake mwenyewe ni vigumu tena zaidi, kulisha hata familia yake naye pia huenda ni vigumu, na huenda Huu ufukara unatokana na wewe mzazi kutoa matamshi chafu kwa familia yako, kutoa matamshi yasiyoeleweka kwa watoto wako, kutoa vilaana laana kwa watoto wako ati kwa sababu wamekukosea. Kama wewe mzazi, inafaa ukuwe na mpaka, kwa sababu wale ni watoto, inafaa uelewe ni watoto, na wewe nawe fikira zako ambaye fikira zimekomaa, ziko na ukomavu, inafaa ukuwe na mpaka kwa watoto. Ujue mtoto akikosa, ujue ni mtoto mdogo, na kwa hakika usimchukulie kuwa ni kikwazo, usimchukulie mtoto kuwa kama ndiyo shida ya wewe kuhangaika ama nini, kozi unaweza ukahangaika kwa sababu chanzo ni wewe mwenyewe mzazi. Kuwa na mpaka kwa watoto wako, heshimu watoto wako, naye pia ukitaka wakuheshimu wape heshima zake, na pia upande wa pili nanyi watoto muweze kuheshimu wazazi wenu. Heshima si ya utumwa, heshima si kwa mtoto wala si kwa mzazi. Utakuta wewe mzazi pia hauna mpaka ile kitu inaitwa heshima. Mtoto akishafikia ule umri, aidha msichana ashafikia ule umri wa kuoleka ama akaoleka, huyo tayari sio mtoto. Ndiyo ni mtoto wako kwa sababu wewe ndio uliyembeba miezi 9, lakini akatoka akaenda akaoleka. Huyo mtoto pia anahitaji pia heshima fulani kwa umpatie, naye mtoto awe na heshima kwako. Hakuna vile mimi nitaomba nahitaji mniheshimu na mimi mwenyewe pia sina heshima. Isipokuwa nyinyi wazazi tunastahiliwa kuwaheshimu sana, kwa sababu nyinyi ndio, kama sio nyinyi wazazi, sisi watoto tungeweza kukua. Na kwa hakika msituongezee mizigo ingine, msitutwike mizigo ya laana, mikosi na visirani. Ukute mtoto ambaye ni msichana umemsukumia laana, umemwongelesha vibaya, ukute laana za mdomo, za midomo, ama ule mdomo unayetoa mdomo mbaya, mdomo wa mikosi na visirani, uandame mtoto msichana. Utakuta mtoto ule msichana hata akiingia katika ndoani, mtoto anakuwa mbaya, mtoto haheshimu mumewe, mtoto haheshimu watu, mtoto mdomo amenoa kama shindano. Kumbe sio kwa kupenda kwake, vingine ni visingizio ama vijisingizio vya laana kutoka katika jamii yake, kutokana na familia yake, kutokana na wazazi wake. So unakuta mambo kama hayo yanaleta changamoto katika ndoa ya ule mtoto. Ama unakuta kijana vile vile hakai na wanawake. Leo ako na huyu, analeta, anakaa, anamuona kuwa ni mbaya, anamfukuza, ama mwanamke anajitoa, anajiendea tena, kesho tena anaoa mwingine. Yaani yeye anakuwa ni mwenye kubadilisha wanawake kama nguo, anawaona kuwa kama ni mbaya, kumbe sio yeye kuona kuwa ni wabaya, ni ile kisirani, zile nuksi na zile laana ndio zinamuandama. Kila kitu anachokifanya anakiona kuwa ni kitu cha mikosi, anakiona kuwa ni kitu cha visirani, kwa sababu nyota yake haina nuru, haina mwanga, imechafuliwa na matamshi yaliyotokana na midomo ya wazazi, midomo ya jamii, midomo ya watu waliomzidi umri. Wametoa laana laana, so utakuta zinamhangaisha na zinamzungusha kwa ndoa, hawezi kaa na amani. Ufukara unaambatana hata akijaribu kung'ang'ana na kutafuta usiku na mchana. Wengine unakuta wanakuwa wezi, wengine unakuta wanahangaika. So unakuta mtu ile mikosi na visirani, nyota yake kuharibika, utakuta ile laana inamsukuma na anakuwa mwizi bila hata yeye mwenyewe kutarajiwa. Ako ndani ya giza, nyota yake imefungwa na nyota yake imechafuka. Ndipo nakuta watu wengine wanahangaika hadi mpaka wakienda kwa waganga, wakienda sijui watatue maisha ya nyumba zao, lakini hakuna kitu wanachotatua ila ni kuongezea tu mizozo, kwa sababu pia naye wale waganga waweze wakawaambia ukweli, kuna mtu fulani uliyemkosea, nenda ukamwombe msamaha. Huenda wana hicho kipaji, hao wameweka zile nyumba zao za nyinyi kuenda kukulia, naye wanatafuta unga kama nyinyi, naye wanatafuta, wanajua kile unachoambiwa ni jirani yako ndiye anakutafuta, huyu fulani ndugu yako ndiye anakutafuta, na kumbe chanzo cha wewe kuwa fukara ama chanzo cha wewe nyumba yako kuyumbayumba, ndoa kuyumbayumba, mume wako kuwa malaya, ama we mwenyewe kuwa mke wako kuwa malaya, Kumbe chanzo kikuu kinatokana na laana ya jamii, laana ya ukoo yako, laana ya familia yako. Kwa hakika ninaomba asanti kwa kunisikiza. Enyi wazazi mnaotuzaa, tupe heshima zetu, na kwa hakika wazazi mlinde watoto, mheshimu watoto, naye watoto waweze kuheshimu, nanyi watoto mheshimu wazazi wenu, kwa sababu kama ingekuwa wazazi wenu, kama nyinyi watoto mungekuwa. Kwa hakika mzazi ukiwa na hasira, usikuwe mwepesi wa kutoa laana, usikuwe mwepesi wa kuombea watoto mikosi na visirani ama kuwasukumia machozi, mbali mtoto anapokukosea, enda tawadha, mswalie raka mbili, ukamwombee dua, ewe Mwenyezi Mungu, ongoa mtoto wangu, amuongee, na kwa hakika Mungu afanye huyo mtoto awe kama nuru kwako. Huyo mtoto amfumbulie macho, amwekee nuru, ili huyu mtoto aweze kukutambua kuwa wewe ni mzazi wake, aweze kukuheshimu kama mzazi wake. Watoto wengine ni kama tu mikosi na visirani, ndivyo vinavyowayumbisha yumbisha na kuwatii kiburi na kuanza kudharau wazazi na kuona wazazi hawastahili. So hawa watoto usiongezee hivyo, kwa sababu mtoto akuheshimu, pia wewe mzazi unaongezea laana na mikosi. Inabidi kama wewe mzazi inastahiliwa ukapige magoti, ukaombee mtoto yako, ukaswali, ukaamke usiku, ukaombee watoto wako wa Mungu aweze kuwapa maisha mazuri, ukawasia, ukawaswalie, ukaamke usiku ukawaswalie usiku, hata kama ni raka mbili, ukachukue huo muda ukavunamie Mungu wako. Kama watoto wako ni fukara, kama watoto wako ni maskini, omba Mwenyezi Mungu. Huenda labda pia we mzazi uliongea jambo likakukera, ukaongea vibaya, likaambatana ule mtoto, likafata ule mtoto, huwa ndiyo inafanya chanzo cha yeye kuwa fukara, kuwa maskini. Omba Mungu kwa yale uliyoyatamka kwa ulimi wako na ukayasahau, Mwenyezi Mungu akayavutilie mbali, akakusamehee na akasamehe wale watoto, na pia aweze kuwaongoa na hape hao watoto hekima, wawe ni watoto, awajalie watoto hao wawe ni wenye kutambua wewe ni mzazi bora kwao, na wewe ndio mzazi. Kama sio wewe mzazi, hao wangeweza kukua, ili hao watoto waendelee kukuzidi. Na kwa hakika hata kama ufukara imezidia kwa watoto wako, ukiwanyanyulia mikono na kuwaswalia swala raka mbili na kuwaombea dua, kwa hakika yale machozi yako wewe mzazi yatabadilishwa kuwa ni furaha, na wewe pia watoto wako wakiwa matajiri, ama ukiombea dua, naombee Mwenyezi Mungu awatajirishe na haya watoto wao wenye kukukumbuka pia, Mwenyezi Mungu atafanya yale unayoyaomba. Kwa hakika Mwenyezi Mungu husikia maombi na husikia kilio ya mtu. Ambatana na Mwenyezi Mungu. Jifunzeni enyi wazazi kuombea watoto wenu, nanyi watoto nanyi mjifundishe sana kuombea wazazi wenu. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, kwa sababu hao ndio ngao yenu, na kama sio hao, kwa hakika nyinyi watoto mungeweza kuzaliwa. Kwa hivyo wazazi wanahitaji heshima, wazazi wanahitaji kuheshimiwa. Mtoto unastahili uheshimu mzazi wako 100%, naye mzazi anastahili kuheshimu mtoto wake. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, kwa hakika wacha tukome hapa hivi, tuko na mambo mengi. Usisahau kulike na kusubscribe na kushare. Kwa hakika mtusapoti. Asanteni kwa kunisikiza. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh.